Moja kati ya mradi mkubwa ambao unakuja, ambao huu utafanywa au umefanywa na Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB, lakini vile vile hivi sasa serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ipo kwenye mchakato wa mazungumzo na Benki ya Dunia, World Bank, kupitia dirisha la International Development Association, yani IDA, kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya miji na majiji 45 ikiwemo Pemba. Nani kama mama?
Hakuna.
Mwanadiplomasia kijana oye!
Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na unyenyekevu wa hali ya juu, sisi vijana tunaposimama kuunga mkono na kupongeza juhudi za serikali zinazofanywa na viongozi wetu hapa, ujue kwamba tumeguswa. Kwa mara ya kwanza kwenye nchi hii, zaidi ya 42% ya viongozi serikalini ni vijana.
Vijana oye!
Zaidi ya 23% wa viongozi wa nchi hii ni wanawake.
Wanawake oye!
Hivi tunapozungumza, kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi hii, kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi hii, Zanzibar inaingia kwenye umoja wa nchi za visiwa ambao uchumi wake unakuwa kwa kasi. Haya yanafanyika kutokana na sera na mipango ya serikali na sera ya uchumi wa nchi hii ya mwaka 2050. Dr. Mwinyi ameipambanua kwenye hili, akaja na mkakati wa sera ya uchumi wa blue economy. Wapo watu ambao walitutangulia, ziko nchi za ulimwengu wa visiwa kama sisi ambazo zimepiga hatua. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kuona uchumi wetu unakuwa kwa kasi. Wakati Rais Samia anachukua nchi hii, uchumi ulidorora mpaka kufikia 4% kwa mujibu wa ripoti ya Benki Kuu na kwa mujibu wa ripoti ya shirika la fedha la ulimwengu la IMF. Leo hii tunapozungumza, uchumi wa Tanzania umefikia 5.8% na unazidi kupanda. Deni la taifa la nchi hii ni himilivu na tunaendelea kukopesheka. Kwa nini tusimpongeze Rais Samia Suluhu Hassan? Kwa nini tusimpongeze Dr. Hussein Ali Mwinyi? Moja kati ya juhudi kubwa sana ambazo zinafanya viongozi wa nchi ni kuhakikisha ifikapo mwaka 2025 uwekezaji wa nchi yoyote ya visiwa duniani inategemea biashara. Huwezi kufanya biashara kama huna capital center ya bandari. Tunakwenda kujenga bandari ambayo kimkakati inaingia kwenye orodha ya bandari 35 za dunia. Kwenye haya tunaachaje kuwapongeza? Kwenye mazingira haya tunaachaje kuzungumza mazuri yanayofanya viongozi wa nchi? Mimi kama kijana nitasimama imara muda wote kuyasemea mazuri yanayofanya viongozi wangu wa nchi hii popote pale, muda wowote, na sitopembeza macho kwa yoyote atakayesimama kudhihaki juhudi kubwa zinazofanya viongozi wa serikali zote mbili za nchi hii. Wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana, wamekuwa wakijitoa kwa muda wote. Nimalizie kwa kusema sote tunakubaliana kwa kwamba tunu za taifa za nchi hii ni mambo matatu. Tunu za taifa za nchi hii ni mambo matatu. Moja ni swala la usalama wa nchi yetu. Swala la usalama la nchi yetu, swala la ulinzi wa nchi yetu, lakini swala la umoja na mshikamano wa taifa letu ambalo sote ni mashahidi. Tanzania inaendelea kubaki kuwa kisiwa cha amani kwenye nchi zote za ukanda wa bara la Afrika. Ukifuatilia bunge la bajeti linaloendelea sasa hivi, kwa mfano wizara ya ofisi ya nchi, ofisi ya Rais na TAMISEMI ya bara ndiyo yenye jukumu ya kusimamia wilaya na mikoa kwenye vyombo vya usalama vya wilaya na mikoa. Tuna mikoa 11.
Ambayo iko mpakani. Kwa mfano, mkoa wa Kigoma tumepakana na Burundi, historia yao ya kisiasa na usalama wa nchi tunaijua. Mkoa wa Kagera, Bukoba, tumepakana na Uganda, historia yao tunaijua. Mikoa ya kaskazini tumepakana na Kenya ambao wanaingia kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu wakiwa na historia mbaya ya kupita kwenye mapito ya uchaguzi. Kwa kuliona hilo, Rais Samia Suluhu Hassan ameongeza bajeti kwenye mikoa ya kimkakati kuimarisha ulinzi na usalama mpaka kufikia bilioni 7.8. Nani kama Samia Suluhu Hassan?
Hakuna.
Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wengine waalikwa, tuna mengi ya kuzungumza juu ya viongozi wetu hapa, lakini kwa sababu muda hautoshi, nadhani huu ni mwanzo, tutapata muda mwingine wa kuzungumza mazuri yote yanayofanywa na viongozi wetu. Mimi nichukue fursa hii kuwashukuruni sana na kuwapongeza kwa jambo kubwa ambalo mmelifanya, na naamini tupo hapa kwa vile dunia sasa kama kijiji, haya tunayoyafanya yatawafikia viongozi wetu wote wawili masaa 24 baada ya kuondoka hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu wageni waalikwa, meza kuu, naamini itifaki imezingatiwa. Nimalize tu kwa kusema na kwa kunukuu maneno ya Dr. Martin Luther King Jr., mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel, aliyeongoza mapigano ya kutetea watu weusi kule Marekani na kuuawa, ambaye ndiye alitabiri urais wa Rais Barack Obama wa Marekani kwenye hotuba yake I Have a Dream, kwamba nina ndoto. Dr. Martin Luther King alisema, tusipojifunza kuishi pamoja kama ndugu, tutaangamia pamoja kama wapumbavu. Tusipokubali kuruka pamoja kama ndege wa angani na tukaogelea pamoja kama samaki baharini, tutaangamia kama wapumbavu. Kwa maneno haya itoshe tu kusema nawashukuru sana, asanteni sana.